Sasa Tajuddin Subki akaja juu kabisa, amkosoa Dhahabi. Nini? Kwa sababu si mwenyewe nimeandika, tumeandika kidogo, si kitabu changu mwenyewe, mbona nilaumu? Sasa hii ni njia wao wanapita, wako nayo. Wanapozungumza wanawazuoni wa Ahlus Sunna wanawafanyia suul adab. Ukimwangalia Ibn Hajar al-Haytami anavyomkosea adabu Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, maneno makali kabisa anazungumza, mpaka akaja Al-Alusi akaandika kitabu Muhakamatul Ahmadain. Utaona wazi kabisa, manake ni mwanachuoni amekuja kuyahukumu maneno ya wanawazuoni wawili. Utaona kuna masafa marefu kabisa baina ya huyu na huyu, lakini zile lugha alikuwa anazozitumia dhidi ya nani? Ya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, kwa sababu tu amesimama upande wa madhhabi ya salaf. Sasa ni jambo wao wanalo, wako nalo la kukosoa wengine tena kwa lugha ngumu, ndio jambo lipo kwao, na wala wamchungi yoyote, bali waangalia mfano wakina Zainuddin Ahmad Zain Dahlani, Ahmad Zain Dahlani na wengineo katika masharifu wa Makka na mashaikh mbalimbali. Wanapomzungumza Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab, yani wanamzungumzia mtu muuni mmoja tu, la qimata lahu, la fahma lahu, mtu asiye na ufahamu, jizuzu, jinga jinga fulani hivi, halina maana. Ndivyo wanavyomzungumza, kiasi ambacho wanawatia ujasiri mpaka wafuasi wao wasio na ilmu dhidi ya nani? Ya wanawazuoni wa Ahli Sunnah wal Jamaa. Hiyo ndio maslaki yao wanaokwenda nayo. Lakini wewe ujaribu kutia kasoro katika maneno ya mwanachuoni fulani kwamba hapa kakosea hili, hili si sawa, ya wailak. Ndio haya Sheikh anasema, hilo bwana halizuii sisi kubainisha makosa yao na kuyarudi. Kwa nini? Lima fi dhalika min bayani alhaq, kwa yale ambayo hupatikana katika hayo. Lima fi dhalika, kwa yale ambayo hupatikana katika hilo la kubainisha, hilo la kuwataja hao na kuweka sawa, min bayani alhaqi, katika kubainisha haki, wa hidayati alkhalqi, na kuongoza viumbe, sababu ndani yake kuna uongofu kwa watu. Wala nunkiru aidan, na wala hatupingi vile vile, anna li ba'dihim qasdan hasana, kwamba baadhi yao wana makusudio yaliyo mazuri, nia zao ni njema, fima dhahaba ilaihi, katika lile ambalo mtu ameelekea, wa khafiya alayhi alhaqu fihi, na ikajificha haki kwake yeye. Walakin la yakfi liqabuli alqawl husnu qasdi qailihi, walakin la yakfi liqabuli alqawli, lakini haitoshi kwa kuikubali kauli, haitoshi kuikubali kauli husnu qasdi qailihi, uzuri wa makusudiwa ya msemaji wake, kwamba huyu anayesema alikuwa ana nia nzuri, kwa sababu an-niyatul hasana la taj'alu al-bid'ata sunnah, nia nzuri haifanyi bid'a ikawa ni sunna, itabaki vile vile kuwa bid'a. Lianna al-ghayata la tubarriru al-wasila, kwa sababu lengo na makusudio hayatakasi njia. Kwamba mimi nia yangu nzuri, labda msikiti umekuwa mchafu na nini, sasa mimi wacha nivute bangi nikausafishe vizuri, na nakuwa ndo napata morali. Sasa nikivuta bangi kiweka vizuri, basi nitafanya mambo kwa nguvu kubwa kabisa, safi kabisa. Sawa, nia yako nzuri, lakini bangi itabaki kuwa haramu. Kwamba ili sasa usiku niweze kukesha vizuri kabisa, nisipatwe na usingizi, nitasoma Qur'ani, lazima nile mirungi. Kwa hiyo wale mirungi, unajua sasa, unajua usiku Ramadhani kiamu na nini, sasa usingizi, waona kwamba ule miraa, ule mirungi. Alghayatu la tubarriru alwasila, maana yake lile lengo halitakasi ile njia na ule utaratibu unaotumia. Kutumia utaratibu mbaya eti lengo lako nzuri, kwamba eti wamfurahikia mtume kwa kucheza ngoma. Alghayatu la tubarriru alwasila. Kwa hiyo nia haitoshi, lakini haitoshelezi kukubali kauli Ya uzuri, yani la yakfi liqabuli alqawl, hakutoshelezi katika kuikubali kauli husnu qasdi qailihi, uzuri wa makusudio ya msemaji wake, bal la budda an yakuna muwafiqan li shari'ati Allah azza wa jalla, bali hapana budi kuwa ni yenye kuwafikiana na sheria ya Allah azza wa jalla. Fa in kana mukhalifan laha, ikiwa ni yenye kukhalifiana nayo, wajaba radduhu ala qailihi, itapasa kuirudisha hiyo kauli kwa msemaji wake, kaina man kana, yoyote atakayekuwa, kwa sababu kullu minna yukhadhu min qawlihi wa yurad illa man illa al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam. Liqauli an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kwa sababu ya kauli ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man amila amalan, yeyote atakayetenda amali yoyote, laisa alayhi amruna, haiko juu yake amri yetu, fahuwa raddun, basi hiyo ni yenye kukataliwa. Thumma in kana qailuhu ma'rufan bin nasihati was-sidq, kisha akiwa yule msemaji wake ni maarufu kwa kunasihi na kusema ukweli, fi talabi alhaqi, katika kuitafuta haki, utudhira anhu fi hadhihi almukhalafa, atapewa udhuru yeye katika kukhalifu huku. Tunajua ni mtu mwema, imam, nia yake njema, lakini hili amekhalifu hapa hapa kakosea, atapewa udhuru katika mukhalafa huu. Wa illa, na kama si hivyo, si mtu anayejulikana kwa nasiha na as-sidqi fi talabi al-haqi, umila, ataamiliana au pataamiliana bima, kwa lile ambalo yastahiquhu. Umila bima yastahiquhu, ataamiliwa au ataamiliana na lile kwa lile ambalo anastahiki, bisui qasdihi, kwa sababu ya uovu wa makusudio yake, wa mukhalafatihi, na kule kukhalifu kwake. Naam, falyuadhin muadhin.